Funga safari, tazama Tanzania.
Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha habari za mawio. Leo ni Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2025, sawa na mwezi 22 mfunguo mosi 1446 mwaka wa Kiislamu. Na haya ni baadhi ya utakayosikia asubuhi hii.
Ananifuatilia maisha yangu, mimi simuelewi, nilipiga chuma na kamchoma visu, baki mzazi wa kumzaa mwenyewe, kwa akazimia pale, akaenda hospitali kwa kashonwa shonwa.
Kwa kweli wametuathiri sana, kutuibia mota ya msikitini, kuondoa miundombinu na kukosesha watu kufanya ibada, wanaturejesha nyuma.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Pia unaweza kutusikiliza kupitia YouTube ZBC Zanzibar. Mimi ni Hamisi Mohamed, fundi mitambo Shawalezam. Lakini kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Chacha, unataka kuchangia mada, unajua kuongea Kiingereza wewe? Lugha baba, lugha unaiweza? Ah, babu, acha dharau. We unaweza? Ndio, ngoja nikupe vimondo. Good morning, ladies and gentlemen. Mjomba, Zoi inakuhusu.
Zoi tunafundisha kozi ya ushoni na ubunifu wa mavazi, kozi za urembo kama vile makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele. Zoi pia tunafundisha upishi na upambaji wa keki.
Vile vile Zoi tunafundisha kozi za lugha tofauti tofauti, English course, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano, Kichina, Kirusi, Kipoland, Kiarabu, Kispain na Kiswahili kwa wasiojua kusoma wala kuandika, pamoja na wageni. Zoi tunafundisha kozi za kompyuta, computer maintenance, video production na tuition za masomo.
Zoi pia tunatoa mafunzo ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili. Zoi tunafundisha kozi za utalii, tour guide na front office.
Zoi tunapatikana Amani Bopa na Amani mkabala na uwanja wa New Amani Complex, skuli ya Haya Karia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672705353
au 0776330028. Zoi Institute, connection to development.
Skuli ya London Elite iliyopo Maisara mkabala na Zimamoto ni skuli ya Cambridge inayotoa elimu ya Cambridge kuanzia nursery, primary hadi advanced level. Skuli ina walimu wazoefu wa miaka zaidi ya 15 kwenye mfumo wa Cambridge na inakuahidi kumuenzi mtoto wako kupata elimu ndani ya mfumo maarufu zaidi duniani wa Cambridge. Skuli ina miundombinu bora kwa ngazi zote. Skuli ni kituo cha mitihani ya form 4 na form 6 kwa wanafunzi wa kujitegemea kwa mfumo wa Cambridge, na kwa wale wanaotaka kutimiza krediti zao hata kama wako makazini, kuna programu za kuwafundisha weekend na muda wa jioni na baada ya kufanya mitihani yao. Skuli ni kituo cha English course kwa ngazi za IELTS na TOEFL na itakuunganisha kufanya mitihani hiyo. Kwa maelezo zaidi fika skuli ya Maisara au piga simu namba 0774111114 au 0774888885. London Elite School, Voyage to Global Opportunities.
Tunakianza kipindi cha Mawio kwa taarifa yake Juma Ture.
Hali duni ya watoto yatima katika kituo cha Bwereo Kitongani wilaya Kaskazini A kilicho chini ya uangalizi wa jumuiya ya Munawara Muslim Organization yenye ofisi yake Jang'ombe inahitaji kuangaliwa na kila anayeguswa na watoto hao. Mawio imefika Bwereo na kuzungumza na baadhi ya watoto hao, wameeleza.
Changamoto zetu sisi, mavazi hatuna, chakula nacho pia ndo tabu,
mabuku na vitu vingine mbalimbali. Basi tunaomba tupatiwe msaada.
Name Ngwali Hamis, mzazi anayeishi na watoto 13 ambao pamoja na wazazi wenzake changamoto zao zinafanana, ameeleza.
Changamoto zinazonipata huwa mara nyingine vijaji, nyumba pa kuishi wale watoto na kisomeshaji, tatuo kuli.
Ishaka Makame Haji, katibu wa taasisi ya Munawara Muslim Organization kituo cha Bwereo Kitongani, amekiri kuwepo hali hiyo na ametoa wito.
Mpaka muda mwingine nafikia hadi mie wengine na Wakimbia sawa, unaweza nikamwambia nafanya maarifa, nafanya maarifa, lakini kusema cha ukweli inakuwa ngumu, hata uende kwa mto hamna msaada unaopatikana. Wito wangu kwa kila mwenye uwezo, tuangalieni sana watoto mayatima, kwa sababu mayatima kama watoto wengine na wanastahiki na kupata na kama wanavyopata watoto wengine.
Kituo hicho kilichoanzishwa mwaka 2023 kinahudumia watoto yatima 145 wanaume na 55 wanawake pamoja na wazee wasiojiweza 26, 10 wanaume na 16 wanawake. Nikiripoti habari za Mawio kutoka Bwereo Kitongani, wilaya Kaskazini A, ni mimi Juma Ture.
Aliyezoea kula vya watu bila kuvuja jasho huko Paje asakwa kwa udi na uvumba, kama hapa mgeni Akida anaripoti.
Kijana mmoja anayedaiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Paje anatafutwa kwa tuhuma za kuiba mashine ya kupandishia maji yaani mota, pamoja na kufanya uharibifu katika msikiti uliopo kijiji cha Mtule. Miongoni mwa mwananchi aliyezungumza na Mawio ameeleza tabia mbaya ya kijana huyo.
Kitogani kafukuzwa na sheha kwa tabia yake ya wizi. Kwa kweli wametuathiri sana, kutuibia mota ya msikitini, kuondoa miundombinu na kukosesha watu kufanya ibada. Wanaturejesha nyuma.
Hassan Haji Mrisho, naibu sheha wa shehia Mtule, amekiri kutokea wizi na uharibifu uliofanywa msikitini pamoja na baadhi ya matukio yanayodaiwa kufanywa na mtuhumiwa huyo.
Kuna huyu mmoja ambaye anaiba mota za hapa vijijini, na jana ameiba mota ya msikitini, kakata waya zile, kakata na mipira. Taarifa yake inaipeleka kituoni huyu, na hana kazi yoyote anayoifanya hapa dhidi ya wizi. Alikuwa Kitogani, wamemshtukia wakamfukuza. Sasa anatufanyia vituko vya wizi. Sasa anaitwa Clement Sanga, na hatuna amani hapa kijijini kwa mtu mmoja huyu. Jingine kenda kuuza mchanga, yule mwenye mchanga ndo anamuuzia. Akamchukua kama tuende huku kuna mchanga. Kufika kule akaambia, haya vipi mchanga huu hapa, utauzia kiasi gani? Huu utanipa 30,000. Akaambia huu mchanga wangu mimi, akataa.
Nikiripoti kutoka Mtule, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Mwingine naye achezea kichapo na kujeruhiwa vibaya. Si ajabu Abdallah anatupasha.
Kijana Ngwali Muhammad Ngwali, mkazi wa Karakana wilaya ya Mjini, juzi tarehe 19 Aprili majira saa 2 usiku alijikuta katika wakati mgumu baada ya kuchezea kipigo kilichopelekea kupata majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa mujibu wa majeruhi huyo, kisa cha yote hayo ni kisasi kilichowekwa dhidi yake kwa kumbebesha ujauzito mdogo wa mtu anayedaiwa kuongoza shambulio hilo, kama anavyoeleza.
Niliondoka nyumbani kwangu alfajiri kwenda kazini, muda narudi saa 2 usiku. Kuna vijana ambao nawajua mpaka nyumbani kwao, walikuja kunichukua madukani pale kwa fosi na kunipokonya pesa zangu ambazo nilikuwa niko nazo mfukoni, simu yangu, wakanichukua mpaka sehemu moja inaitwa Matunda. Kumbe ilikuwa muda huo tayari wamesheka na marafiki zao ambao walikuwa wana silaha, wana mapanga. Walikuja kunichukua ni familia, sababu miaka 3 nilikuwa naishi na dada yao. Kwa bahati nikambebesha ujauzito, kubali kuoa, lakini baba yao akapinga ile ndoa, hakutaka. Yule mtoto akaondosha kupelekwa Dar es Salaam. Huyo mmoja anaitwa Kitale alizungumza kauli za vitisho, akasema mimi popote nitakapokukamata wewe nakupiga mapanga. Kwa mimi kazi ile huduma pale pale sipeleki kutokana na hofu kwamba anaweza kunifanyia tukio lolote baya. Jana ndio hivyo akanifuata pale, yule Kitale akaanza kunipiga kichwa, akanipiga magumi, mateke ya mbavu, panga, akanipiga mapanga ya mgongo. Na ndugu yao mmoja akanichinja panga la mguu, na yule mwingine rafiki yao akanichinja begani hapa, pate damu za mwagika, yule akanipiga mateke ya mbavu, akachukua bao. Yaani hapo mimi ndo nishanguka chini, nishakubali tena, najua mimi ndo nakufa tu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye alinifuata kutoka madukani mpaka kule kwao, ikabidi apapatuane naye kumzuia lile bao. Alipoona sasa huyu atakufa, wakaniacha pale. Yule rafiki yangu akanisaidia kunibeba, akanipeleka hospitali Chumbuni. Kufika kule ibidi yule rafiki yangu yeye ende kituoni, mimi aniache pale hospitali ili madokta waendelee kunitibu, kwa sababu kwa damu inamwagika vibaya sana.
Msimamizi wa hospitali ya wilaya Chumbuni, Dr. Leonard Mbuya, amethibitisha kupokelewa na kupatiwa huduma kijana Muhammad Ngwali. Mawio ilimtafuta sheha wa Karakana Juma Othman Abdallah ili kutaka kujua ni kwa kiasi gani anavyofahamu kadhia hiyo.
Nilivyosikia kwamba huyu Nasoro Mbaruku Suleiman umaarufu anaitwa Kitale, ana dada yake alitiwa mimba na mtu mmoja anaitwa Mngwali Mohamed Mngwali. Sasa ina maana huyu Nasoro Kilichomkera yeye kwamba huyu Mngwali hamshughuliki huyo mtoto ambaye kishazaliwa. Kwa hivyo akatafuta juhudi mpaka akampata huyo Mngwali, sijui akampata wapi, nikaambiwa akajeruhiwa. Watu wasichukue sheria mikononi mwao na watu waache hizi tabia za hasira, kwa sababu hasira inakuwa siku zote hasira hasara. Wao kama huyu dada yao ndo alitiwa mimba, mtoto hajashughulikiwa, kwa kuwa watafute njia za busara kwa pande zote mbili, lakini sio kuchukua maamuzi ya kujeruhi mtu.
Tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Ng'ambo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Baba mmoja mkazi wa huko Jumbi anaswa na jeshi la polisi kufuatia kumdhalilisha mtoto wake wa kumzaa. Salma Hamisi anaripoti.
Baba mzazi wa mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 9 mkazi wa Jumbi anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi kwa tuhuma za kumfanyia kitendo cha udhalilishaji mtoto wake huyo. Zainab Kasim Mohamed, mratibu wa masuala ya wanawake na watoto shehia ya Kibondeni, anaeleza udhalilishaji dhidi ya mtoto huyo ulivyobainika.
Kwa tarehe 14 nikapigwa simu na askari anafuatilia mambo ya elimu maskulini kuhusu mambo ya udhalilishaji. Akanambia kuna mtoto anaitwa fulani kafanyiwa jambo moja mbili tatu la udhalilishaji, tutakuona wapi? Mimi nipo nyumbani, wakanifuata nyumbani. Kwa hiyo kwa ile hali niliyoiona ya mtoto, nikamwambia basi hili jambo tulianze leo leo, kwanza tumtafute mtu wake wa karibu. Ndio tukamfuata huyo shangazi yake. Shangazi yake mashirikiano alitupa mazuri tu, kaenda kituo cha polisi Fuoni. Kwa hiyo tuko pale tulipopewa PF3, twende mkono kwa mkono, tulienda naye mkono kwa mkono Lumumba, na majibu ndo tukayapata hivyo, mtoto ameshaharibiwa. Mtoto kaeleza mwenyewe, kaeleza kila kitu, ni baba alikuwa anakufanyia vipi, ananiita, ananitoa chumbani ninakolala, ananipeleka chumbani kwake. Yaani mtoto kaeleza kila kitu, hajaficha kitu. Mtoto baada ya kuambiwa kafanyiwa, sasa tukampa taarifa shangazi, tukamwambia hapa mtoto kafanyiwa udhalilishaji na aliyemfanyia udhalilishaji ni kaka yako, tukamtaja kwa jina. Hapo kumaliza kumpa shangazi taarifa, tukamwambia kutokana na hili jambo lishakuwa hivi leo, kwa hiyo hivi leo leo tunataka utupe direction, huyu kaka yako tunampata wapi? Akapigiwa simu huyo baba wa mtoto, bwana wewe, kuna tatizo limetokezea, mwanao kapata ajali, njoo kituoni Fuoni. Ole baba akaja mwenyewe kituoni Fuoni. Kwa hiyo alipokuja pale ndo akakamatwa, mpaka sasa hivi mtuhumiwa yuko kituoni Fuoni.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Abubakar Hamisi Ali, amethibitisha kushikiliwa mtuhumiwa huyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi lamshikilia mtuhumiwa Ali Mohamed Saleh ya miaka 50 Mjumbi, anatuhumiwa kwa kosa la kumnajisi mtoto wake wa kiume wa kumzaa mwenye umri wa miaka 9, jambo ambalo ni kosa kisheria. Wito wangu tu ni kwamba matukio kama haya, ya kwanza ambalo si zuri kwa mtu yoyote tu, si lazima awe mzazi, lakini ubaya zaidi ni kwamba ni mwanao amemfanyia kitendo kama hiki.
Kutoka Kibondeni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Shukran Salma Hamisi. Sasa tuelekee huko kisiwani Mafia. Kijana mmoja amemshambulia kwa visu baba yake mzazi na kupelekea taharuki kijijini kwao. Khadija Waziri anasimulia.
Usemi wa kuzaa si kupata bali kupata ni majaliwa umethibiti jana katika kijiji cha Jojo, kata ya Kirongwe, kisiwani Mafia, kufuatia tukio la kusikitisha la mtoto kumshambulia kwa vitu vyenye ncha kali baba yake mzazi. Watu walioshuhudia tukio hilo wanaeleza hali ilivyokuwa.
Kuna mtoto mmoja na baba yake wamegombana jana, wamepigana. Huyu mtoto kampiga baba yake, kampiga vigongo na kisu, kamchana kwenye vidole hivi. Na ikawa jana ile Jojo mzima hapa tukawa tumekusanyika majijini pale.
Ndio bodaboda mtu na baba yake. Ile kanatoka kule bwana, anaenda banja kule, anaenda kutafuta vijote na kunywa pombe nini nini. Wewe mwanao sasa utakuwa unamfuatilia. Nikanitoa Dar es Salaam, anakuja analeta huku, anipe kazi yote hakuna, alafu ananifuatilia maisha yangu, mimi simuelewi. Hivi nipiga chuma na kamchoma visu, babake mzazi wa kumzaa mwenyewe. Kwa akazimia pale, akaenda hospitali kwa kashonwa shonwa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Jojo, Musa Haji, amethibitisha tukio hilo na kueleza hatua walioichukua.
Yule mtoto alitoka zake kulewa banja huko, akaja zake Jojo kwa babake pale nyumbani anapoishi. Sasa inasemekana walikuwa na matatizo na babake, anataka mpe hela atumie. Sasa babake anamwambia mimi pesa sina, nimekununulia pikipiki utumie, wewe pikipiki unatumia ovyo, utafuti mafuta, kila kitu nikutolee nini. Sasa ndo akawa anasema, anawaambia wenzake, mimi huyu kanitoa Dar es Salaam kuja huku akanisaidia maisha na Mimi leo huyu naweza nikamuua tu, yote akinichafua mimi nitapiga mtu. Wakaanza kukorofishana na babake kimaneno kimaneno. Alipotoka nje babake ana habari, yule kaenda kuchukua nondo akampiga nayo ya kichwa babake, akamwangusha chini. Babake anapiga kelele, akampiga kisu cha mkono, yani alimtaja kwenye kidole kimoja. Wakatokea watu tena pale, ewe ewe ewe, yule mtoto akachukua pikipiki akakimbia. Bahati nzuri tumekuja kumkamata kilindoni,
Kampeleka polisi, hivi yuko polisi.
Kutoka kijiji cha Jojo, kata ya Kirongwe, kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Jamani, yani mpaka nachoka jamani, yani hizi nguo jamani, kila nikizifua yani hazitakati. Yani sijui tatizo ni nini jamani, sijui mimi maji, yani hata sielewi. Mpaka vidole vinapiga filimbi jamani.
Haya Kiboga, mke wangu, shida nini? Mbona sikia kelele toka mtaa wa pili ya wapiga kelele? Nini tatizo?
Yani mpaka nimechoka mme wangu.
Shida nini?
Sisi nguo hazitakati, yani toka asubuhi mpaka sasa hivi nafua we, lakini hata kuziona kutakata hazitakati.
Basi santanali halala laukana tambala kuraumba koramsa wa hamsini mafiri jaila polisi. Na maana kwamba sasa hivi tena utopata tena shida ya kufua mpaka vidole yake vikapiga filimbi. Sasa hivi kuna kitu Zanzibar nzima kinaitwa Rahiani.
Rahiani?
Ndiyo, Rahiani. Kwanza ni sabuni nzuri inayonukia safi kabisa, hiyo kwa kuosha vyombo, kufuria pia na kuogea.
Ndiyo, sabuni yenye harufu nzuri na ya kuvutia ni Rahiani pekee. Ina povu jingi na unaweza kufulia, kuogea na kuoshea vyombo. Sabuni hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa.
Tunapatikana ofisi zetu mpya Raha Leo kwenye Mkunazi, au piga simu namba 0777577777.
Ukifika dukani ulizia sabuni ya mchi ya Raiyan na sio sabuni nyingine.
Kwisha, mambo yote ni Raiani.
Na hadi hapa ndiyo mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Kwa niaba ya waandishi wetu wote waliotutumia taarifa, mimi ni Hamisi Mohamed, fundi mitambo Shawelezam. Unaweza pia kutupata kupitia YouTube ZBC Zanzibar. Tukiwatakia mapumziko mema ya Pasaka na kwa heri.